Ushauri huo umetolewa na wajumbe wa kamati hiyo mara baada ya kutembelea na kuzungumza na wanufaika wa TASAF katika wilaya ya Makambako mkoa wa Njombe. Wamesema hatua hiyo itasaidia kubadilishana uzoefu katika matumizi ya ruzuku wanazopatiwa ili kuweza kubuni miradi yenye tija itakayoweza kutafsiri dhamira ya kuanzishwa kwa mpango huo wa TASAF.
Tumeona kwamba kuna kila sababu ya kubadilishana mawazo au kubadilishana uzoefu baina ya TASAF Zanzibar na TASAF huku Tanzania bara ili tuweze kuendelea zaidi. Kwa kweli huku miradi ni mingi mizuri na miradi yenye tija. Wana kule Zanzibar ipo haja ya kuja kujifunza huku miradi ili miradi ile tuone sasa baada ya TASAF tuone kazi kubwa inayofanywa na TASAF.
Katibu Mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Thabiti Idarus Faina amesema wanufaika wa TASAF wanahitaji kusimamia misingi ya mafanikio na hawarudi nyuma katika kaya maskini.
Na ni vyema mfuko au mradi wa TASAF tukaendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo linalotakiwa la kutokomeza ama kupunguza umaskini kwa Tanzania kwa ujumla.
Viongozi wa wilaya ya Makambako na wananchi wamepongeza hatua ya serikali kuleta mpango wa TASAF katika kuzikwamua kaya zinazoishi katika mazingira duni.
Ya sita kupitia TASAF OPIC 3 kwa kuona na kutambua changamoto ambazo wanafunzi wa shule ya sekondari Mlowo walikuwa wanazipata. Tunamshukuru kipekee Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Makambako Deo K Sanga kwa msaada ambao amekuwa akitoa ili kuhakikisha miradi hii ina